Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kuzungumzia ukweli wa Injili usiotakikana. Unajua wapendwa, tumefika mahali ambapo watu wengi hawataki ukweli, na yale mambo ambayo yanahusiana na Injili ya ukweli ambayo yatafanya Injili hii ionekane ya kwamba iko na nguvu, watu wanapuuza yale maneno, na wanapoelezwa wanaona ya kwamba yule anayewaeleza anawatukana, yule mtu ambaye anawaeleza ule ukweli ako na kiburi na ako na madharau. Hapo ndio mahali ambapo dunia hii ipo, na hata tangu mwanzo ilikuwa tu hivyo kwa wale watu ambao walikuwa hawako tayari katika neno la Mungu. Kuna ukweli wa Injili ambao hautakikani kabisa hata katika waumini wenyewe. Ndani ya makanisa, mahali ambapo watu wanakusanyika kuabudu, ukweli ule hautakikani. Na unapojaribu kueleza ule ukweli, unaonekana ya kwamba wewe uko na kasoro, unaonekana ya kwamba wewe hauko sawa, kwa sababu watu wote hawako tayari kukubaliana na ukweli. Watu wengi wako tayari kuchukua ukweli wakauzike, wakaufunike. Watu wako tayari wachukue ukweli wakaupake mafuta ili watunze nafasi zao. Wako tayari watafute mbinu yoyote ile wasionekane ya kwamba ni wabaya katika njia ingine, waonekane ya kwamba ni watu wazuri, kwa sababu hawataki kubaki na jina ambalo Mungu aliwapatia. Mungu aliyewaita akawaambia waende watangaza habari hizi, wanawachana na mambo yake. Sasa wanaanza kutimiza mambo ya wanadamu. Wanadamu watasema nini? Hapo ndio tumefikia katika Injili. Ndio unaona dunia mzima Injili hii mahali ambapo inahubiria ukweli, utapata ya kwamba yule mtu anapoanza kuzungumza maneno ambayo yanahitajika katika Injili ya ukweli, wengine hata wataona ya kwamba serikali inainuka na kusema ya kwamba mtu yule hatumii lugha safi. Utaona watu wengine wakiandamana wakisema ya kwamba huyu mchungaji, huyu mwinjilisti, huyu mtumishi injili yake ni tofauti. Wengine watasimama waseme ya kwamba injili hii iko na itikadi kali, kwa sababu nakwambia ukweli, nimekuja kugundua katika hii dunia ya kwamba watu wengi hawataki kuhubiriwa ukweli. Idadi ya watu wengi ni wachache tu wako tayari kwa ukweli, na ule ukweli wanapoupata tena ni wachache wako tayari kuushughulikia mahali ambapo ukweli ule unataka ufanye kazi kwa maisha yao, ni wachache. Kuna kitu ambacho nataka nieleze kwa muda mfupi sana. Kuna jambo ambalo nimekuwa nikisikia katika waumini dunia mzima, watu wakisema ya kwamba tafuteni Mungu kwanza, na yale mengine yote mtapata. Nimesikia watu wakisema ya kwamba Mungu ndio kila kitu katika maisha yangu. Hata wasomi wengine wanakataa masomo yenye walipewa ya mwili hii na Mungu, wanakataa, wanasema sio masomo yamenifikisha hapa, sio pesa zangu, sio marafiki wamenifikisha mahali nimefika. Nimesikia watu wengi wakizungumza mahali nimefika hapa ni Mungu mwenyewe. Nimesikia watu wengi wanalia kwa kanisa, watu wanaongea kabisa wanapohubiri na nguvu, wanaambia watu tafadhali, weka masomo yako kando, weka biashara yako kando, weka kila kitu kando, hivi vitu vyote vitapita, lakini Mungu hatapita. Nimesikia dunia hii watu wakiongea kuhusu Mungu, walio ndani ya Mungu. Hawa ndio watu nataka nizungumzie leo. Wamezungumza mambo makubwa, wameelezea watu ambao hawajaingia katika wokovu, wakiwaelezea vile Mungu ni mkubwa, vile wanafaa wakuje kwa Mungu na wamtumikie Mungu na nguvu zao zote na akili zao zote na mioyo zao zote na kila kitu yao yote. Nimesikia wale wanaonena haya maneno na wale watu walio ndani ya Kristo. Ani mpendwa, ninapoangalia hii dunia, vile watu wanaomba, vile watu wanazungumza, wakieleza watu Mungu ni nani kweli, unaona unasema kweli, Ni Mungu pekee amechukua nafasi yao katika maisha, nafasi ya kwanza. Nimeona vile watu wanahubiri Mungu, nimeona vile watu wanaongelea kuhusu Mungu. Kweli ukisikia hivyo naona kweli huyu mtu vile anaongea, Mungu ndio nafasi ya kwanza kwa maisha yake na hakuna kitu kinaweza kuwa zaidi ya Mungu. Hii ndi injili ambayo ni mimi mwenyewe nimesikia vizuri dunia mzima. Sizungumzii Kenya hapa, nazungumzia dunia yote. Lakini kile kimekuja kunishangaza ni kitu kimoja. Vile hawa watu wanaongea na kutueleza kwamba kweli Mungu huyu ndio nafasi ya kwanza katika maisha yao. Wanasema bila Mungu hawawezi, mahali wamefika, mahali wametoka. Wengine wamesema umbali huu wenye wametoka sio masomo. Wengine wamesema sio nguvu zao, wengine wamesema sio pesa, sio waganga. Nimesikia watu vile wamezungumzia Mungu kweli. Na kweli unaposikia hivi unasema kweli hawa watu wanapenda Mungu. Mungu ndio sehemu ya kwanza ndani ya haya maisha ya watu. Hakuna kitu cha maana ambacho hawa watu wanaheshimu kuliko Mungu. Kulingana na vile wanahubiri, kulingana na vile wanashuhudia, kweli unaona hata pia mimi nafaa nibaki tu kwa Mungu. Hata kama huko kwa Mungu naona hapana, hata pia mimi mahali nimefika, wacha nijiunge na hawa wapendwa, kwa sababu wamekufundisha, wameshuhudia vile Mungu anafaa kuwa nafasi ya kwanza, vile Mungu ni wa muhimu kuliko vitu vyote katika maisha yao. Nimeona vizuri sana, nimesikia kabisa vile wamefanya. Lakini chenye kinakuja kunishangaza leo ya kwamba maneno wanayoongea na vitendo ni tofauti. Nakwambia ukweli, nimesikia vile mtu anasema anapenda Mungu kuliko kila kitu, lakini matendo sasa inapofika hapo, ameongea amemaliza, matendo inapofika ya kutuonesha kweli huyu mtu anapenda Mungu, inaweka huyo mtu nje kabisa. Unapata kwamba ule mtu alikuwa tu anaongea, lakini kweli ule mtu hampendi Mungu. Unaona, wanasema mahali hazina ya mtu iko ndio moyo wake utakuwa. Kama kweli hazina yako ni Mungu, ndio kitu cha kwanza, sehemu ya kwanza katika maisha yako. Mungu ndio muhimu, Mungu ndio kila kitu kwa maisha yako. Vile unasemanga na vile unahubiria watu, vile unashuhudia dunia mzima, vile unaeleza dunia yote ya kwamba bila Mungu hauwezi, inamaanisha kwamba kweli yale matendo ambayo unafaa kuwa unafanya kwa Mungu inafaa kuwa ni dhihirisho ya kwamba maneno yako na matendo yanaambatana. Unaona, mitume waliamua kuuza mali zao ili kuonesha kwamba injili lazima itaendelea. Kusikuweko na kitu ambacho kinaonyesha kwamba Mungu huyu sio sehemu ya kwanza katika maisha yao. Mitume waliuza mali zao wakaleta katika miguuni mwa mitume, na walikuwa wanagawana kulingana na mahitaji ya mtu, kulingana na mahitaji ya mtu. Lakini kukawa na wakora wawili ambao walikuwa ni bibi na bwana, Anania na Safira. Walikuwa wakora sana, lakini wakati walikuwa wanazungumza vile wanapenda Mungu wakiwa na mitume, kweli ungeona hivi, ungesema kweli hawa watu wanapenda Mungu. Sasa wewe fikiria, mtu anaenda anauza kitu yake, lakini analeta yote, na huyo mtu sehemu yenye anapata inaonekana kwamba anaweza kuwa ameuza hata milioni 5, lakini kwa hiyo milioni 5 yeye atapata 200,000. Kwa sababu kuna mwingine ako na mahitaji kumuliko, atapata hata 500,000, lakini huyu mtu alalamiki. Wewe unafikiri huyo mtu alikuwa anafanya hivyo kwa sababu alikuwa anajipendekeza? Wewe unafikiri huyo mtu alikuwa anafanya hivyo kwa sababu alikuwa anataka sifa? Wewe unafikiri huyo mtu alikuwa anafanya hivyo kwa sababu alikuwa na mali mingi? Huyo mtu alikuwa anafanya hivyo kwa sababu alikuwa anajua kwa maisha yake Mungu ndio nafasi ya kwanza. Alitaka kuhakikisha kwamba kusikuweko na kitu yoyote inaweza kuonesha kwamba Mungu sio nafasi ya kwanza, Mungu sio wa muhimu kwa maisha yako. Kusikuweko na upungufu, kitu ambacho kinaweza fanya mtu akose kuabudu Mungu. Lakini siku ya leo wapendwa, wacha niwaulize dunia mzima nyinyi ambao sisi nikiwa mmoja wao tunasema tunapenda Mungu, lakini Nimekuwa nikiangalia kama kweli Mungu ni wa maana kuliko masomo ambayo tunaambianga watu. Sio masomo. Mungu ni wa maana kuliko biashara ambayo tunaambianga watu. Mungu ni wa maana kuliko ile pesa na mashamba huwa tunaambia watu. Mungu ni wa maana kuliko kila kitu chenye ameumba katika hii dunia ambacho anakupatia kikusaidie. Kweli vile umesema, lakini wacha niwaulize. Wakati mtu anaenda kwa shule, unapata hata shamba inauzwa. Huyo mtu aende kwa shule, asome, akuwe na hoda. Utapata mtu ameenda kwa benki kukopa, kuchukua loni. Mtu yule anaenda kwa shule kusoma. Mtu akitaka kufungua biashara, mtu anaweza uza hata shamba apate pesa. Anataka kuanzisha biashara akijua kwamba ile biashara itamletea faida, atanunua hata shamba kubwa kuliko yenye ameuza kuanza hii biashara. Huo ndio ukweli, huo ndio ukweli katika hii dunia. Ndio unaona hata mtu anapoingia katika shule na wamemuita hata university na hana mapato ya kutosha, mtu yule anaweza enda hata kwa serikali kuomba msaada. Mtu yule ataita marafiki, mtu yule ataenda mahali kukopa kuhakikisha ya kwamba mtoto wake ameingia kwa shule. Mtu yule atafanya kila juhudi yoyote kuhakikisha ya kwamba amepata pesa ya kuanza biashara yake. Nakwambia ukweli. Yaani mtu atajitoa katika hali yoyote. Mtu akitaka kununua shamba na kujenga, ataenda hata kwa benki kukopa milioni ya pesa, akuje anunue shamba, aanze kujenga nyumba, amalize. Utapata mjengo na hiyo shamba vitakula hata milioni 30, milioni 50 ya Kenya. Na hata wengine watajenga na hata pesa utasikia hata trilioni 1. Hii ni vitu tumeona. Mtu akiwa katika chama anajua hiyo chama iko na faida kwake, na imefika wakati ya kwamba ni wakati wa hiyo chama ni leo na hana pesa, hata kama ni 5,000, mtu yule ataenda mahali kutafuta ile pesa kuhakikisha kwamba ya chama imepatikana, ili inapofika siku yake apate ile faida yake pia. Kuna vitu ambavyo vinaitwa emergency katika maisha. Pia kitu inaweza tokea katika maisha yako ambayo ni emergency, inasemekana kwamba kwa saa hii mambo ni mawili, 300,000 ipatikane ama mtu akufe. Hapo ni kwa hospitali na unapewa masaa 3, hiyo pesa nafaa ikuwe imepatikana ili mtu yule atibiwe apone, ama hiyo pesa haijapatikana mtu yule afe. Kwa masaa 3 300,000 imepatikana ya Kenya, milioni 2 imepatikana hata ya Kenya. Hii ni vitu yote tunajua wapendwa. Kuna mambo ambayo inaitwa ni dharura, ambayo utasikia shamba itauzwa, mtu atapeleka hata logbook yake kama kuna gari mahali, ili hiyo gari ichukuliwe. Kitu yote ambayo ako nayo ya dhamana katika maisha yake, huyo mtu atachukua kupeleka mahali ili apate ile pesa kutatua shida yake. Emergency, kitu dharura. Na kuambia hata title deed, ile kitu ambayo unaona kwamba ni ya maana sana kwa maisha yako, huwa inatoka hiyo wakati. Nimeangalia katika hii dunia vile Wakristo sisi ndio tumefanya injili hii ikadharauliwa, sio mtu mwingine wa nje, kwa sababu tumekuja tukadanganya watu ya kwamba tunapenda Mungu, lakini hatupendi Mungu, tunapenda vitu vyenye Mungu ameumba kuliko muumbaji mwenyewe. Mimi nakwambia ukweli, watu wengi kulio katika injili hatumpendi Mungu. Chenye tunapenda kwa Mungu ni vitu ambavyo ameumba, vitu ambavyo tunapata kutoka kwake, na vile vitu ambavyo sisi wenyewe tunatamani na tamaa yetu mbaya, sio vile vitu Mungu amekusudia kutupatia. Hapana, tamaa zetu, na tutalazimisha hata hizo vitu lazima tutazipata. Lakini inapofika katika kazi ya Mungu, wapendwa, wacha niwaulize, umesikia yako tu kuna mtu ameenda, kuna kitu natakana katika kazi ya Mungu, kuna mtu ameenda ameuza shamba. Wako wenye wameuza, mitume waliuza mashamba, kuhakikisha kwamba injili inasonga mbele. Hata saa hii kuna watu wameuza mashamba yao kuhakikisha kwamba injili inasonga mbele. Kuna watu wameuza mifugo zao kuhakikisha injili inasonga mbele. Kuna hata watu wengine wameona heri waende wakope kwa sababu ya injili kusonga mbele. Kuna watu wametafuta vitu vya dhamana katika maisha yao, vitu vyenye hata wewe ukisikia mpendwa hautaamini, kuhakikisha kwamba vile vitu vitauzwa, lakini injili na itaendelea. Kuna wale watu wenye mnafanya hivyo, endeleeni kufanya hivyo. Hamfanyi hivyo kutafuta sifa, hamfanyi hivyo kwa sababu mko navyo, hamfanyi hivyo kwa sababu mnataka dunia ijue ya kwamba nyinyi ndio mnafanya kazi ya Mungu. Hamfanyi hivyo. Endeleeni, kwa sababu mnafanya hivyo kuthibitisha ya kwamba kweli vile mnaambia watu ya kwamba mnapenda Mungu kuliko kila kitu. Mungu ni wa muhimu kuliko kila kitu, kuliko biashara zenyu, kuliko masomo yenyu, kuliko mashamba yenyu, kuliko watoto wenu. Mnasema kwa maneno na mnathibitisha kwa vitendo. Ndio naona kwa sababu katika kanisa siku ya leo, katika hii injili ambayo tunahubiri siku ya leo, umasikini umekuwa sehemu kubwa. Kwa sababu gani? Unajua kwa sababu gani? Katika injili, bwenda kwa kanisa, unapata kwa kanisa mtu mmoja ako na biashara yake, ameandika watu 50 kwa biashara yake mtu mmoja, na hiyo biashara inaendelea vizuri na inamuingizia faida. Huyo mtu mmoja tunapomwambia abaki kwa hii kanisa, endesha hii kanisa wewe peke yako, vile unaendesha wale watu 50, lakini hii kanisa iko na watu 20, iko na watu 15, iko na watu 100. Kama Mungu amekujalia kuendesha biashara ile ya mwili, Mungu amekusaidia ambao sio ya maana kuliko injili, unaiendesha na watu 50 na unafaulu. Je, injili hata wakiwa watu 100 utashindwa? Na ni Mungu mwenyewe. Unasikia huyo mtu ameshindwa, huyo ni ukora. Unasikia kanisa imefungwa, ati imekoswa rent ya kulipa, iko na watu 50 ndani, iko na watu 300 ndani, wamefungiwa kwa sababu hawana hata stima imewashinda kulipa, maji imewashinda kulipa, kodi imewashinda kulipa hiyo kanisa. Watu 300. Kwa hao watu 300 kuna watu wako na biashara zao wanaingiza pesa kama maji. Wapendwa, tumekuwa na ukora katika injili. Watu wamekuja kwa injili kujificha, wapate mahitaji tu. Chenye wanahitaji kwa Mungu ni vitu peke yake. Ndio maana waliposikia injili wakapewa samaki, siku ya pili walienda tena. Hawakuenda kusikia injili, walienda kutafuta Yesu, wakasema ya kwamba tumekutafuta sana. Yesu akawaambia, mnanitafuta kwa sababu gani? Hamunitafuti kusikia injili, hamunitafuti kwa sababu mimi ni wa maana, mimi ni wa muhimu, mimi ndio kila kitu katika maisha yenu. Mnanitafuta kwa sababu ya samaki ambazo niliwapea jana. Wapendwa, acha niwaambie ukweli, Wakristo wengi katika hii dunia, wengi hatumpendi Mungu. Tunampenda Mungu kwa sababu tu ya maneno, watu wasikie, wasikie mzuri, tushuhudie, watu wapige makofi, lakini inapofika kwa vitendo, ndio naona wakati mwingine hata wakati James Ng'ang'a kuna vitu anaongea kwa kanisa, unasikia anasema ya kwamba mtu ameenda amekula nyama kilo 5, alafu anakuja anatoa 100, wanasema ya kwamba huyu mtu anatukana watu. Kwa maneno kama yale, ukweli anaongea ukweli. Kama kuna ingine ya uongo, wacha tuangalie hiyo ni ingine, lakini kwa ukweli hauwezi enda mahali kununua longi nguo ya shilingi 7,000 kwa wiki, alafu inapofika wakati wa kuja kutoa sadaka unakuja na 200 na ulinunua nguo ya 7,000. Uko na michezo, haupendi Mungu. Ndio maana acha niwaambie ukweli, mahali tumefika sisi ndio tuliharibu hii injili. Kwa sababu gani? Unaona kwa nini mashule, unaona kwa nini biashara, unaona kwa nini vitu zingine zinafaulu, hata sako zingine zinafaulu, vikundi vingine vinafanya mzuri kuliko kanisa. Watu wanajenga manyumba, watu wananunua viwanja. Kwa sababu gani? Hapo ndio hazina ya hao watu iko, na masharti yenye iko mahali pale haiwezi kupunguzwa kwa sababu ya mtu mmoja, lakini kanisa inaweza kupunguza Neno la Mungu kwa sababu ya mtu mmoja ama kwa sababu ya watu fulani, ili wale watu wabaki ndani ya kanisa. Lakini chama hakiwezi kupunguza sheria moja kwa sababu ya wewe mmoja ama kwa sababu ya watu 10. Chama kiko tayari kupoteza watu 10, lakini sheria ibaki vile. Lakini kanisa nayo iko tayari kupunguza neno la Mungu, kubaki na watu 100, kubaki na watu wawili watatu, kutunza jina, ikifikiria kwamba inafanya vyema na kumbe inajiharibia. That's why unaona hata katika shule mtu hawezi enda kwa shule akijua ya kwamba hatagharamikia hiyo shule, hawezi ingiza mtoto wako kwa shule. Lakini siku hizi mtu anakuja katika injili na hataki gharama ya injili, na sisi ndio tumemharibu. Kwa sababu gani? Ule mtu tunasema kwanza, ule mtu ni mchanga, ule mtu bado hana ufahamu wa Mungu. Unaona vile tunasema ni mchanga, hana ufahamu wa Mungu, lakini huyo mtu mwenye tunasema ni mchanga, hana ufahamu wa Mungu, shule analipa, chama yake analipa, biashara yake anaendesha. Lakini kwa kanisa ni mchanga, kwa kanisa bado hana ufahamu wa Mungu. Kwa kanisa bado Mungu hajamfunulia siri za ufalme za Mungu, vile kazi yake inafaa kuendelea. So kwa kanisa mambo ya roho ambayo ni ya maana kuliko ya mwili, Mungu amekosa kumfunulia, alafu anamfunulia mambo ya mwili ili akapate kuendelea. Wakora. Wapendwa, acha niwaambie ukweli, injili hii ukora umefika mwisho. Nakuambia injili ukora umefika mwisho. Hiyo nakuhakikishia. Kila kitu kuna wakati wake. Kwa sababu hauwezi kuniambia kwa shule unalipa, na hiyo pesa yenye unalipa kwa shule huyu Mungu ndiye amekupatia. Uko tayari kulipa kwa shule, uko tayari kufanya na hiyo pesa shughuli zote, uende utengeneze nywele yako, uende ununue mavazi yako ya maana, lakini inapofika sasa kwa kazi ya Mungu, mahali ambapo unaabudu, kwa hii injili iendelee, hii injili ambayo unasema ndio inakupatia hiyo mavazi, inakupatia hiyo chakula, inakupatia hiyo pesa, unakuja na unakosa kugharamika. Alafu unapata wajinga kama wewe wanakuambia kwamba haujakoma, wanakuambia kwamba haujafunuliwa na Mungu, eh? Alafu kwingine Mungu amekufunulia, lakini hapa Mungu amekuwa mjinga kwa kazi yake ya injili yenye alisema ya kwamba ndio ya maana kuliko hiyo ingine, hajakufunulia. Tafuta tu wajinga kama wewe, kaa nao pamoja wakupumbaze, lakini inapofika kwa mimi mtumishi wa Mungu Justus Gospel, itakuwa ngumu kupenya. Nakuhakikishia. Nakuhakikishia hata ikuwe serikali gani, hata ikuwe ufalme gani, itakuwa ngumu hiyo sheria, itakuwa ngumu hiyo sheria kupenya mahali mimi niko. Itakuwa ngumu. Ndio maana unaona injili hii haijaweza kupenya na kusonga katika viwango vingine, kwa sababu watu hawampendi Mungu kabisa. Wamekuja kwa Mungu kujificha wapate mahitaji, na kile ambacho akishapata hawatatumika kwa Mungu, wanaenda kutumia kwa vitu zao za upumbavu. Mungu amekupatia pesa, umelipa school fees, umelipa nyumba yako, lakini inapofika kwake sadaka, unataka uambiwe, ubembelezwe, upigiwe simu, mchungaji atumie maneno mazuri, wapendwa, tunawaomba tu katika kodi ya hii kanisa, tafadhali kila mtu achangie tu, unaona umeme, maji, tafadhali tunaomba tu, tuko na wajane. Kwa kanisa mnaombwa, na hapo ndio mmesema ile vitu ambao kanisa naomba, hapo ndio mmesema, hapo ndio kila siku mnasema ya kwamba hiyo vitu imetokana na kanisa. Sasa imefika mahali hizo vitu kupatikana katika kanisa vitumike, mnabembelezwa, mnahongwa. Nataka nimalize nikisema hivi, mahali injili hii inaelekea, andika chini hii maneno nakwambia. Mahali injili hii inaelekea na mahali imefika, hautaingia mahali popote mahali ambapo kuna injili na hautagharamikia. Utabaki kwako ama utatafuta kikundi cha wajinga. Unajua katika hii dunia kuna vikundi vya watu, kuna vikundi vya waerevu na kuna vikundi vya wajinga. So wakati utakuwa unakuja mahali pa kuabudu na hauko tayari kugharamika, vile unagharamikia biashara yako, vile unagharamikia school fees yako, basi tafuta kikundi cha wajinga kama wewe mwenyewe. Huo ndio ukweli. Tafuta kikundi cha wajinga kama wewe mwenyewe, mujipumbaze, mujiroge, alafu muendelee pale.
Mahali ambapo mtaenda mfungue kanisa yenyu, mkuwe na mahali ambapo mnaendeleza injili bila gharama ya maji, bila gharama ya umeme, bila gharama ya kodi. Tafuteni mahali mkae hapo, fanyeni hivyo. Lakini kama utakuja mahali penye injili hii inahubiriwa na kwako unajua unalipanga umeme, unalipa kodi na vitu zingine, mahitaji yote, alafu mahali penye unakuja kuabudu Mungu hautaki gharama, baki kwako. Hiyo ni kitu nakusihi. Ya pili, wacha kuabudu Mungu. Wachana naye kabisa, endelea na vitu zenye unafanya because Mungu sio kitu cha maana katika maisha yako. Cha tatu, tafuta wapumbavu kama wewe, tafuta kikundi yenyu, kaeni pamoja cha wapumbavu kama nyinyi, wenye hamupendi Mungu, wenye mmedharau Mungu, lakini mnataka tu kuongea maneno yake, lakini matendo yenu inaonyesha kwamba mmedharau Mungu, hamupendi Mungu. Tafuteni kikundi yenyu, wekeni pamoja, endeleeni na kazi yenyu hapo. Lakini wale ambao ni waerevu, acha niwaambie leo, mchungaji yote ambaye anapata ujumbe, mtumishi yoyote, nataka nikwambie siku ya leo, unapopata mtu yoyote ambaye anasema ya kwamba Mungu amemuita, anaongozwa na Mungu, amejileta mahali pa kuabudu, na yule mtu hayuko tayari kwa kugharamika kuhakikisha kwamba injili hiyo yenye anasema ya kwamba ndiyo imemuokoa, ndiyo imemleta hapo mahali, chukua huyo mtu mrudishe mahali alitoka. Huyo mtu ni mkora na ni mwizi na ni mchawi, na sehemu ya injili haiko ndani mwake. So kumaliza ukora ni kumrudisha mahali alitoka. Ni vyema tuabudu watu wawili, watatu, wanne, watano wenye wanajua gharama ya kuabudu, wenye wako tayari kwa hiyo kazi ya kuabudu, kuliko tuabudu watu 500, 600 na hatujui chenye tunaabudu, hatujui gharama ya kuabudu. So watumishi wa Mungu wenye mnapata hii habari, nataka nikwambie siku ya leo, vile mtu huwa anaenda nafungua biashara yake na anagharamikia huko, vile mtu anachukua mtoto wake anapeleka kwa shule na anagharamikia, alafu kwa kanisa anakuja unampumbaza ya kwamba ni mchanga, hajafunuliwa, hajui chochote mambo ya Mungu, na kwingine Mungu amemfunulia, basi wewe na huyo mtu mumeshajipumbaza, endeleeni na hiyo ujinga yenu huko. Lakini kama utakuwa mtumishi wa kutaka kusaidia watu, baki na wawili, baki na watatu, baki na watu 10, lakini hawa watu hautawafuata kuwaambia kitu chochote, kwa sababu wanajua Mungu, wanajua gharama ya kuabudu. Wale watu watakapoingia kwa Mungu watahakikisha kwamba kweli vile huwa tunasema Mungu ndio kila kitu kwa maisha yetu, kila kitu, hatuwezi bila Mungu, yeye ndio wa muhimu kuliko vyote. Hautafuatilia hao watu. Injili mahali imefika, kama hautakuwa tayari kwa gharama yake, wachana nayo. Kama hauko tayari kwa gharama ya injili, wachana nayo. Kama hauko tayari kwa gharama ya kupeleka mtoto kwa shule, huwa unachukua mtoto wako na kaa naye kwa nyumba. Kama hauko tayari kwa gharama ya biashara yako, huwa hauanzi biashara, unawachananga nayo. Hivyo ndivyo ilivyo hata katika injili. Kama hauko tayari kwa gharama yake, unawachana nayo. Ile siku utakuwa tayari kwa gharama ya injili, kuja ujiunge na injili na ushughulikie gharama yake ukisonga. So watumishi, na wasihi dunia mzima ya kwamba mahali injili imefika, sisi ndio tulifika mahali tukaiharibu, na sisi sasa ndio tunairejesha tena katika ile njia ambayo inastahili. Ndio maana Mungu akasema ya kwamba Wagalatia mlirogwa. Paulo anawaambia hivyo, na mnajua vile mlirogwa, mrudi mahali ambapo inatakikana. Hii injili sisi ndio tuliharibu, tukaambia watu ya kwamba injili ni ya bure, lakini ufunuo ndio watu hawakuelewa. Wakati tunasema ya kwamba tumepewa bure, tupeane bure, ni sawa, lakini watu hawaelewi ufunuo wa neno na wanajipumbaza kwa mambo ya injili, lakini kwa ya dunia wanaelewa. Hiyo ndio kitu nimekuja kugundua. Kwa injili watu ni wapumbavu, wajinga. Hata wenye wamesoma, mtu ako na degree kweli, unapotumpata katika mambo ya injili, huyo mtu ni mjinga wa ajabu. Lakini uko nje kwa biashara, anaitwa kwenda kufundisha watu, watu wanafaulu kwa biashara. Kwa kanisa, mpumbavu, mjinga wa ajabu. So ujumbe huu unaendelea kuhubiriwa katika mtandao huu wa Facebook, channel hii ya Believe Obey, YouTube channel ya Believe and Obey the Only True God.
TikTok, believe and obey Jesus only. Wenye mmepata hiyo habari, muendelee kuishughulikia na mpeane wengine, na mkawe na wakati mwema tunapoingia katika kuabudu Mungu siku hii ya Jumapili. Wale ambao wanaabudu Jumapili, wale ambao wanaabudu siku ya Jumamosi, wale ambao wanaabudu siku ya Friday. Hii ni siku tu, si ya kwamba ndio Mungu anaabudiwa. Hii ni siku ambayo unaweza amua hata uabudu Wednesday, unaweza amua hata uabudu Tuesday. Ni siku ambao wapendwa wanakusanyika kulingana na ile muda ambayo imepatikana na unaabudu Mungu. Mtu asikwambia kwamba siku ya kuabudu Mungu ni siku fulani. Leo ni Jumapili, kuna watu wanaenda kuabudu. Jana kuna wale walienda, Ijumaa kuna wale walienda, Thursday kuna wale walienda. Hakuna siku special ya kuabudu. Siku yoyote unaabudu na siku yoyote mnakusanyika, lakini ya Jumapili ni siku ya Wakristo kukusanyika, sio siku ya kuabudu. Siku ya Sabato pia kuna Wakristo wengine, siku ya Ijumaa pia kuna Wakristo wengine, na Mungu awatende mema. Ninasikia Roho wa Bwana akiniambia niombe sana.